Mwambia Kingu, Kingu he's very junior kwenye siasa, vile vile ni very junior kwenye michezo. Si umenielewa? Anakuambia Yanga tutafunga, unamfungaje Yanga? Sawa, mpira ni dakika 90. Lakini Yanga itaenda kumfunga Simba ikiwa Yanga bora. Yanga ilikuwa inamfunga Simba, Simba ikiwa timu bora, Yanga tukiwa katika hali ngumu, lakini bado tulikuwa tunamkongota Simba. Kihistoria ukienda kuangalia kati ya Simba na Yanga, nani aliyemfunga mwenzake? Yanga imemfunga Simba mara nyingi. Sisi tumeelewana?
Wanalala mapema sana hawa.
Sasa huyu dogo unaona analeta kelele.
Yani hawa, yani ngoma hii ngoma ina yani haikeshi.
Asa eti anasema Bekele sijui Beleke anaenda unamfananisha mtu ambaye hata yuko kwenye top 5 ya magoli.
Wewe sikiza nikwambie. Beleke ameingia mwezi wa kwanza, huyo Mayele ana miaka, Beleke ameingia mwezi wa kwanza ana magoli 14.
Kweli top 5. Top 5. Sasa ngoja muone maskini we.
Yaani hao wanapoteana. Eti wanafananisha Mazembe. Mazembe unapiga bomu mochwari, Mazembe ishakufa.
Muone maskini.
Hamna timu Mazembe. Yaani wanalala mapema sana.
I say.
Ila sema kwa sababu nampenda huyu na kumheshimu, mimi sitafanya vurugu.
Muone sasa.
Just kwa heshima yake.
Sasa kwanza kunipenda, kuniheshimu havihusiani na quality ya timu ya Yanga.
Weye! Analala mapema sana huyu.
Alafu kitu kingine, engineer rais wetu wa Yanga, engineer hajawahi kuiahidi wanachama wetu kwamba naombeni urais kwa sababu nitaifunga Simba.
Hawa jamaa bana eti hawa wanajisifia kumpiga Mazembe jamani. Mazembe maiti ile. Mazembe hamna timu pale. Mazembe pale Kongo wanacheza paka na timu ya ligi daraja ya pili wanapigwa.
Kuifunga Simba sisi ni wajibu wetu na ni kawaida yetu.
Achana na mnyama, kiwango cha mnyama mwanangu, kiwango cha mnyama sio cha nchi hii.
Engineer alisema anabadilisha soka la Tanzania, anaipaisha Yanga kimataifa na amefanya hivyo.
Kiwango cha mnyama sio cha nchi hii. Wanalala mapema sana hawa, mapema sana hawa wanalala, mapema sana wanalala.
Sasa salamu kwa Mangungu, hakuna Yanga wa kuifunga na ndio urais wako wa mwisho. Huwezi kushindana na engineer, mtoto msomi, kijana mtanashati, kijana mwenye uwezo, kijana ambaye anaweza akatafuta kocha bora na sio bora kocha. Angalia wamebadilisha makocha wangapi hapa, kwa sababu target yao ni kuifunga Yanga. Sisi habari ya kuifunga wao tulishamaliza. Yaani tulishamaliza, Simba tulishamalizana nao. Sisi tumeelewana, tulishamalizana nao.
Kwa hiyo mheshimiwa, mtafunga ngapi sasa?
Kufunga ngapi siwezi nikasema. Lakini mpira ni dakika 90, dakika 90 wananchi wataondoka kifua mbele. Yaani rekodi huwezi kuibadilisha. Lakini vile
Tujie basi mheshimiwa, atafunga hata nani?
vile kitu ninachotaka kukuambia, Yanga inaenda kushinda. Hilo ndo jambo la msingi.